Azam Media kama partners wetu, wabia wetu, watu ambao tuna mahusiano mazuri, lazima tuende nao, lakini hatutaacha. Na kama nilivyowaambia, siku chache zijazo tutalaunch mradi wetu wa mashabiki. Hii ndio itakuwa priority. Niliweka siku ya statistics hapa namna tunavyoweza collect pesa. Tutakwenda na mradi wa nani zaidi, lakini hatutaacha mradi mama wa Yanga. Hatutaacha hata kidogo. Hatutaacha. Hii kitu kitakuja kutupa faida kubwa baadaye, bila kudharau huu mradi ambao kwa kusema kweli nao una sehemu kubwa unaweza ukatuchangia katika shughuli fulani fulani za uendeshaji wa club ambazo sisi hatufikirii katika zile shughuli za baadaye kuchukua mifuko ya simenti. Tutakwenda nao na tutapanga matumizi ya ndani. Kwa hiyo ni waombe wana Yanga, tutakwenda kushiriki katika nani zaidi, tutakwenda kusupport, tutakwenda kufanya promotion bila kuacha project mama ya fan engagement ambayo tutailaunch katika siku chache zijazo. Nimalizie sasa, washakuja?
Ngoja tuwape surprise kidogo,
Wako wapi?
tuwape exclusive kidogo, tukiwa live kwenye mkutano.
Hebu naomba kiti hapo. Au. Sasa ndugu zangu, leo tunakuja na Farid. Farid Mussa ni national team player, ni mchezaji wa Yanga ambaye mkataba wake ulikuwa unakaribia kufikia ukingoni. Huwa tunakuwa na utamaduni wa kutangaza wachezaji tunaongeza nao mikataba wapya kwa kila design. Sasa leo tumeona tutumie fursa hii ya press conference kuwatangazia kwamba tumeongeza mkataba na mchezaji wetu wa kimataifa Farid Mussa kwa miaka miwili mingine. Kwa hiyo tutaendelea kuwa na Farid Mussa kwa 2 years, and Farid Mussa always is green and yellow, na baadaye tutampa nafasi ya kuzungumza nyinyi kuhusu kuongeza kwake mkataba. Lakini pia Oscar yuko wapi? Pia leo tunapenda kutangaza jambo kubwa. Oscar ameungana na mchezaji wetu Faridi kwamba ndiye atakayesimamia shughuli zake zote kama mchezaji, ni kama manager wake. Hii lazima tumpongeze Oscar. Oscar ni ana experience na mpira, ana exposure. Unajua unaweza kuwa na experience alafu una exposure. Passport yake imegongwa gongwa visa. Unajua huwezi kuwa manager baadaye passport yako inaishia Nyakimbugu au Chanchalimbo, hauwezi. Unawezaje kumconnect huyo mchezaji na dunia ya kimataifa? Kwa hiyo passport yake angalau inakwenda kwenda kidogo Marekani, mara kwenda Ulaya. Kwa hiyo tunategemea manager wake atamsaidia mchezaji wetu kumconnect na dunia ya kimataifa. Huyu ameshacheza Spain. Bado pamoja na kwamba anaendelea kucheza Yanga, mchezaji ambaye kishagusa maisha ya Ulaya, akili yake inakuwa iko Europe, akili yake inakuwa nje. Kwa hiyo kumpata manager mpya Oscar, maana yake atamconnect na dunia. Atamconnect na dunia, anajua Kiingereza vizuri. Na nyinyi wachezaji bana, hii mambo ya kuchukua manager Kiingereza chenyewe anababaisha, dunia haiwezi kwenda. Dunia haiwezi kwenda shekhe. Unakuwaje manager mchezaji kutengeneza sentensi mbili za Kiingereza huwezi? Kawe manager wacheza karata. Au wacheza bao au degerua. Kwa hiyo bwana Oscar kwa wapi? Muite bwana. Nataka naye baada ya hapo tumpe mchezaji aseme kidogo, na baada ya kusema basi tuwashukuru waandishi kama kutakuwa na maswali
Kama anachelewa basi
au aanze kusema kwanza. Basi njoo useme Farid Mussa. Huyu ndo mwanamume aliotoa assist bora zaidi ya msimu kwenye mechi ya Ngao ya Jamii. Alifenti kama hapo akaseti kwa Mayele. Karibu ongee. Karibu Farid.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni siku nzuri kwangu Na kwa familia yangu. Ninayo furaha kuwatambulisha Watanzania wote na wananchi wote, mashabiki wa Yanga, kwa ninayo furaha kuendelea na klabu yangu pendwa ya Yanga kwa miaka miwili mingine. Asanteni.
Asante. Faridi ni mtu ambaye katika kipindi cha miaka 5 ya klabu ya Yanga amekuja kuchukua nafasi ya mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Mbuyu Twite, ambaye aliweza kucheza namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, akacheza namba 6 na namba 8. Kwa kipindi chote alichoondoka Mbuyu Twite hakukuwa na mchezaji kiraka ambaye anatumika kwenye kikosi zaidi ya Farid Mussa. Mmeshuhudia akicheza beki, mmeshuhudia akicheza winga, mmeshuhudia akicheza kiungo, mmeshuhudia akicheza namba 10, na mwalimu alishatuambia mapema kwamba Faridi atamtumia anavyotaka, na yeye ameprove kwamba anaweza kucheza maeneo hayo yote. Simama kidogo watu waone nyuma, hawajaona bwana.
Na
Umebadilisha. Okay. Basi nashukuru
asante sana.
Basi asante, wakati tunamsubiri huyo meneja, labda sijui meneja nini naye, sijui mtu wa maji kidogo, inawezekana labda kaenda kukandamiza saizi.
meneja.
You never know.
Sawa, kama kuna swali wakati tunasubiri meneja.
Ngoja nimalizie la mwisho. Nimeona mitandaoni na nimeona mahali dunia imeanza kugeuka kuzungumzia usajili. Nataka nifute mwaka huu neno tetesi. Yanga itasajili wachezaji wasiopungua 4 na wasiozidi, kama wakizidi 5 wa kimataifa. Period. Msiingizwe mchaka ili baadaye useme Yanga walishindwa katika usajili fulani. Never. Na nawapa intro ili mjue. Yaani ili msipate tabu, manake kuna watu sasa hivi baada ya juzi kuwa boksi wataona kuonyesha kama vile kuna mahali tulishindana. Mmoja ya mchezaji tutakayemsajili alicheza ligi ya South Africa, mwingine alicheza ligi ya Afrika Magharibi, Ivory Coast, mwingine aliwahi kucheza ligi ya Afrika Mashariki, sijui nchi gani, lakini na mwingine aliwahi kucheza ligi ya ya ile nchi gani inaitwa Angola.
Angola.
Sawa. Sawa. Mmoja alicheza ligi moja Afrika Mashariki, sikumbuki nchi gani, mwingine alicheza ligi ya South Africa, mwingine alicheza ligi ya Angola, mwingine alicheza ligi ya Ivory Coast. Kama tutaongeza sana mmoja, lakini so far huo ndio usajili wetu. Msije mimi mambo ya tetesi sitaki mwaka huu. Hamna tetesi hapa. Msidanganyane na tetesi. Hakuna. Kwa hiyo mkiandika ujue mnaongopea wasomaji wenu. Mkitangaza mna, sababu nimewapa kabisa hint. Hint nimewapa hizi. Kwa hiyo na nyinyi wasikilizaji, watazamaji, msije mkaongopewa. Hatuna ziada zaidi ya hilo. Hapo sitokee mchezaji sasa uwe naye Yanga walimtaka. Hatutaki mchezaji yoyote, sie kikosi chetu kimejitosheleza, tunaenda kuziba magap baada ya kukubaliana na Profesa Nabil na kutuambia mimi nataka eneo hili, hili, hili na hili. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kama kuna maswali.
Kama kuna swali karibuni. Maswali. Ehe, karibu kaka.
Umetudokeza kidogo kwa nje, umesema hutaki tetesi, kwa ndani vipi?
Shekhe, sie mpaka sasa hivi hatuna usajili wote wa ndani. Nikwambie ni kwa uchache, wallahi alazim. Yanga haisajili kwa sababu ya pressure ya watu. Yaani hatuwezi kusajili. Sisi tunaleta wachezaji hawa kwa dhamira ya kutetea mataji yetu, lakini na kufanya vizuri kwenye Club Champions Africa. Hatusajili kwa sababu ya pressure ya mtu. Na kochi wetu ameshiriki na ametoa mawazo yake juu ya wachezaji hawa. Nimeisema hivi maksudi nikitengeneza hiyo standard ambayo clubs zinatakiwa zifanye. Hatuwezi kuacha tu dunia ya tetesi. Okay, hata huko Ulaya kuna tetesi, lakini level ya Yanga haiwezi kuishi kwa sababu Ulaya wanaishi kwa tetesi na sisi tufanye hivyo hivyo. Sisi tumeweka clear. Hatujataja majina ya wachezaji kwa sababu mnafahamu baadhi ya wachezaji bado ni mikataba na club zao, baadhi ya ligi bado zinaendelea, huwezi ku expose sasa hivi. Lakini huo ndio msimamo wa Yanga. Hawa wachezaji wa ndani so far kocha bana, mimi Kwa sasa, hebu nikuulize swali. Utakuta mfano unamwacha mchezaji wa ndani, labda kama nikupe mfano mchezaji labda kama Faridi hivi, unamwacha mchezaji kama Faridi, alafu uenda kuchukua mchezaji timu nyingine, Tukuyu Stars, Gwambina, naye local player. Yaani unaacha mchezaji wako ambaye amesha prove kwa sababu tu unamuona kuna mchezaji kapiga piga sana chenga huko huko afunga Yanga huko afunga Simba. Hatuwezi kuendesha mpira hivyo. Ni bora huyu ambaye tayari ameshazoea timu, anajua mazingira ya klabu, kuliko kwenda kuchukua mchezaji saizi Balimi mpya kwa sababu tu anajua kupiga chenga aliyofunga Yanga au aliyofunga Simba. Hatusajili kwa pressure. Kuna mchezaji mmoja mzuri sana, mzuri sana, alikuwa anacheza timu moja hivi kubwa hapa Tanzania, kaachwa huyo, kenda kusajiliwa midfield ambaye baada ya miezi mitano amemrudisha timu aliyotoka. Mimi mchezaji leo niuma sana. Best midfielder, ana experience, kisha kaa almost 10 years pale. Lakini kwa sababu ya ushabiki tu, na wakati mwingine sio ushabiki, wakati mwingine ni mazingira ya kutengeneza mirija fulani ya kupapapa. Unajua huu mpira huu nyie mkikua mtakuja kujua. Kuna siasa nyingi humu. Kuna wakati yanatengenezwa mazingira ya kuachwa mchezaji fulani ili wapigaji walete mchezaji wao wa kula 10%. Mimi najua, nimeishi katika football miaka mingi. Yaani unaweza kusema bwana tukaanzisha zengo mimi na usi mwenzangu hapa tumwache Mwamnyeto. Kumbe tayari tuna mchezaji wetu kutoka Kenya huko, shamba ambao tutakusajili kwa dola 140,000 yetu. Watu wanafanya sana hizo. Yanga hii sio hivyo. Yanga hii ni Yanga yenye kufikiria maslahi makubwa ya Young Africans.
Swali lingine?
Lakini Haji hapo hapo. Hapo najazia pale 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 pale.
Bro, no.